RUSSIA yasema Marekani haitakuwa tena muhimili mkuu katika utaratibu mpya wa dunia. RUSSIA imekosoa matamshi ya Rais Joe Biden wa Marekani kwamba Washington lazima iwe ndiyo nguvu inayoongoza katika utaratibu mpya wa dunia, ikisema maono kama hayo ya Marekani kuwa muhimili mkuu yamepitwa na wakati. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba ingawa anakubaliana na wazo la hitajio la kuwepo utaratibu mpya wa dunia, lakini haamini kama Marekani ndiyo inapaswa kushika usukani wa suala hilo. Peskov amesema mfumo wowote mpya unapaswa uwe huru na ukusanyaji wa taratibu zote za uendeshaji masuala ya ulimwengu kwenye mikono ya serikali moja. Msemaji huyo wa serikali ya RUSSIA ametangaza msimamo huo kujibu hotuba ya Rais Joe Biden wa Marekani aliyoitoa siku ya Ijumaa, ambapo alizungumza ushiriki wa Marekani katika migogoro ya nje kuanzia Ukraine na Taiwan hadi wa Israeli. Katika hotuba yake hiyo, Biden alisema utaratibu wa dunia wa nusu karne iliyopita umeishiwa na nguvu na Marekani inahitaji kuunganisha ulimwengu katika mpangilio mpya wa kuleta amani. Peskov amejibu kauli hiyo ya rais wa Marekani kwa kusema, katika sehemu hii hatukubaliani kwa sababu Marekani, bila kujali ni utaratibu gani wa dunia wanaozungumzia, wanamaanisha utaratibu wa ulimwengu unaozingatia Marekani, yani ulimwengu unaozunguka muhimili wa Marekani haitakuwa hivyo tena. Mkwaruzano huo wa maneno baina ya Moscow na Washington unaakisi mvutano na mtafaruku mkubwa uliopo kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu duniani ambayo yanapingana vikali katika kadhia ya vita kati ya RUSSIA na Ukraine na vile vile ushirikiano unaoshamiri kati ya Moscow na mataifa ambayo Marekani ina uadui nayo mkubwa, yaani Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Korea Kaskazini. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame upinzani mkali wa Marekani dhidi ya juhudi za kusitisha vita Gaza. Marekani ikiwa ni mshirika wa kistratejia wa utawala wa Kizayuni, si tu kwamba inatoa misaada ya kila aina ya silaha na fedha kwa ajili ya kuushambulia ukanda wa Gaza, bali pia inapinga vikali usitishaji vita katika uvamizi huo wa umwagaji damu kwa visingizio vya uongo na visivyo na msingi. John Kirby, mratibu wa kistratejia wa mawasiliano katika Baraza la Usalama wa Taifa la Ikulu ya White House, amedai Jumanne kwamba sasa sio wakati mwafaka wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, akisisitiza kwa njia isiyo moja kwa moja ulazima wa kuendelezwa mauaji ya watu wa ukanda huo yanayofanywa na utawala wa kigaidi wa Israeli. Kirby amedai kuwa Tel Aviv ina haki ya kujilinda na kuwalenga viongozi wa Hamas. Pia aliongeza kuwa Marekani itaendelea kuiunga mkono Israeli na kutoa misaada yote inayohitajika kwa utawala huo kwa ajili ya kuendeleza vita dhidi ya watu wa Gaza. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Jumatatu pia alipinga usitishaji vita huko Gaza na kudai kwamba usitishaji vita wowote utaipa Hamas fursa ya kuimarisha vikosi vyake ili kuendeleza mashambulizi dhidi ya utawala gaidi wa Kizayuni. Baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Hamas na makundi mengine ya mukawama huko Gaza dhidi ya utawala wa Kizayuni tarehe 7 Oktoba, ambayo ilisababisha vifo vya Wazayuni wasiopungua 1500 na kujeruhiwa karibu 5000 kati yao, Baraza la mawaziri la Wazayuni liliamuru kuanza mashambulizi makubwa na ya kinyama katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Palestina, idadi ya wahanga wa hujuma hiyo kali ya utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa ukanda wa Gaza na ukingo magharibi wa mto Jordan imefikia zaidi ya mashahidi 5,000 na takriban 15,000 kujeruhiwa. Hivi sasa hali ya Gaza ni mbaya sana, na utawala wa Kizayuni kwa kuzingatia uungaji mkono wa pande zote wa Washington kwa vitendo vyake vya jinai, badala ya kupunguza vita umeongeza kwa kiasi kikubwa mashambulizi yake ya mabomu katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Hamas ilitangaza Jumatatu katika taarifa kuwa hospitali zote za Gaza hazina mafuta na kuongeza kuwa msaada ambao umefika katika eneo hilo hadi sasa hautoshi kukidhi mahitaji ya wahanga wa wakazi wa ukanda huo. Msimamo wa Marekani kuhusu mashambulizi ya umwagaji damu ya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza na nafasi yake muhimu katika jinai hiyo, si tu kwamba imekabiliwa na ukosoaji mkubwa wa nchi za Kiislamu, bali pia nchi nyingine kama RUSSIA zinaibebesha Washington dhima ya kuendelea hali mbaya inayowakabili hivi sasa watu wa Gaza. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa RUSSIA, alionya Jumatatu kwamba hatua ya Marekani ya kutuma silaha katika eneo la Asia Magharibi inazidisha mizozo katika eneo hilo. Aliongeza kuwa kadiri Marekani inavyozidi kutuma meli za kivita katika eneo la Asia Magharibi, Mashariki ya Kati, ndivyo uwezekano wa kueneza mzozo katika eneo hilo unavyozidi kuongezeka.
Marekani hadi sasa imepigia kura ya turufu maazimio mawili yaliyopendekezwa na Russia na Brazil kwa ajili ya kusitisha mapigano ya Gaza katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na hivyo kuzuia kuidhinishwa kwake. Baraza la Usalama halikuweza kuidhinisha rasimu ya azimio lililopendekezwa na Brazil tarehe 18 Oktoba kutokana na kura hiyo ya turufu ya Marekani. Marekani ilikuwa imedai kuwa rasimu hiyo haikutaja eti haki ya Israeli ya kujilinda. Rasimu ya azimio la Russia pia haikutapa uungaji mkono wa kutosha katika Baraza la Usalama. Nchi tatu za Magharibi wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, yaani Marekani, Uingereza na Ufaransa pamoja na Japan, zilipinga azimio hilo. Vassily Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika baraza hilo, alisema kuhusiana na suala hilo kuwa siasa za nchi za Magharibi kwa mara nyingine tena zimeliteka Baraza la Usalama na kulifanya kushindwa kuchukua maamuzi ya pamoja na yenye taathira katika kupunguza mapigano. Katika hatua ya kuiunga mkono Israeli, Marekani imewasilisha rasimu ya azimio ambalo sambamba na kulaani Hamas inaunga mkono hatua za utawala wa Kizayuni kwa kisingizio cha kujilinda. Katika rasimu hiyo, Marekani imepinga usitishaji vita na ufikishwaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza na kulaani operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ya Hamas na kuitaja kuwa ni shambulio la kigaidi. Washington vile vile inataka kushinikizwa Hezbollah na makundi mengine ya mukawama ili kukomesha mashambulizi yao dhidi ya Israeli. Kwa kuwasilisha azimio hilo, serikali ya Biden kwa hakika imeonyesha nia yake ya kweli ambayo ni kuua Wapalestina wengi iwezekanavyo kwa kupinga usitishaji vita na kuunga mkono hatua zote za Israeli zilizo dhidi ya binadamu na za jinai kwa kisingizio tu cha eti kujilinda. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, amesema Jumatatu kuwa rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Marekani kuhusu mzozo wa Palestina na Israeli inaibua maswali mengi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, pia nikuambie kwamba maelfu kwa maelfu ya watu wamejitokeza mabarabarani katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, kushiriki maandamano ya kulaani jinai zinazoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina, huku idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi hadi sasa ikipindukia 5,000. Waandamanaji hao wamekusanyika katika medani ya umma ya Paris kushiriki maandamano hayo ambayo ni ya kwanza kabisa kufanyika mjini hapo tangu utawala wa Kizayuni uanzishe wimbi jipya la hujuma za kutisha dhidi ya Wapalestina mnamo Oktoba 7. Wananchi hao wa Ufaransa walioshiriki maandamano hayo wameitaka jamii ya kimataifa ichukue hatua za dharura za kusimamisha mashambulizi hayo ya Wazayuni dhidi ya Wapalestina, hasa wa ukanda wa Gaza. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba bendera za Palestina na mabango yaliyokuwa na jumbe za kuitaka Israeli isitishe mauaji ya kimbare dhidi ya wananchi wa Palestina wasio na hatia. Aidha, baadhi ya mabango hayo yalikuwa na jumbe za kuunga mkono ukombozi wa taifa huru la Palestina. Na wameutaka Umoja wa Mataifa uingilie kati na kukomesha jinai zinazofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza, huku akitaka serikali ya Paris isimamishe misaada yake mara moja kwa utawala wa Kizayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye kile kinachoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Belarus imejidhihirisha kama mpatanishi mzuri na iko tayari kutoa mahali pa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine, mwanadiplomasia wa Belarus anasema Jumanne. Ikiwa wale ambao ni wachochezi wa vita hivi, na tunaelewa kuwa mamlaka Kiev haiko huru katika kufanya maamuzi, wataonyesha nia njema, Belarus iko tayari kuandaa mazungumzo haya na tutafurahi ikiwa amani itapatikana kwenye ardhi yetu. Alexandra Shpakovsky, waziri mshauri wa ubalozi wa Belarus nchini Urusi, anasema. Ilikuwa ni kando ya kongamano la kimataifa la Yalta. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Belarus nchi yake inajulikana kwa mipango yake ya kulinda amani. Kwa hivyo Minsk ilipinga mikutano bila makosa ya kikundi cha mawasiliano juu ya utatuzi wa hali huko Donbas na imethibitisha kuwa inaweza kuandaa mazungumzo ya kiwango chochote kutoka kwa mtazamo wa kuhakikisha hali zinazofana kutoka kwa mtazamo wa usalama. Mpango wa kusuluhisha mzozo wa Donbas unategemea kifurushi cha hatua kinachojulikana kama Minsk-2 ambacho kilitiwa saini na kundi la mawasiliano la nchi tatu kuhusu Ukraine, ikijumuisha wawakilishi wakuu kutoka Urusi, Ukraine na shirika la usalama la Ulaya. Kwingineko, ndege ya kivita ya Urusi aina ya Su-27 imelazimika kuwazuia washambuliaji wawili wa kimkakati wa B-1B wa Marekani walipokuwa wakikaribia mpaka wa Urusi kwenye bahari ya Baltic, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne.
Vilevile vikosi vya Ukraine vilifanya majaribio kadhaa yaliyoshindwa kushambulia maeneo ya Urusi karibu na Rabotino, hasa kuelekea makazi ya Kopan na Novoprokopovka, anasema Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi. Alisisitiza kuwa laini ya mawasiliano kwenye saa hiyo haikusogezwa. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio ya kushambulia bila mafanikio tangu Juni 4. Mnamo Oktoba 5, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba Kiev imepoteza zaidi ya wafanyakazi 90,000 na zaidi ya vifaru 550 katika muda wa miezi 4. Mnamo Oktoba 15, Putin alisema kuwa mashambulio ya Kiukraine yalishindwa kabisa, ingawa Kiev inatayarisha operesheni mpya ya kukera kwenye maeneo fulani ya mstari wa mbele. Sasa tuangalie kile kinachoendelea karibu na Artemovsk. Jeshi la Ukraine limepata hasara kubwa katika jaribio lake la kushambulia maeneo ya Urusi kwenye ubavu wa kusini wa Artemovsk ambayo inaitwa Bakhmut nchini Ukraine. Mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk anasema Jumanne. Wanajeshi wa Urusi pia wameharibu ngome kadhaa za Ukraine kaskazini mwa Artemovsk na majeruhi wa jeshi la Ukraine wanabainishwa, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.